Eneo la Mlimani City ni eneo la biashara, biashara kubwa, lakini kabla hata ya mkutano huu wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, eneo hili huwa ni eneo lenye watu wengi, kwa hiyo huwa lina ulinzi. Sasa fikiria watu wengi ambao wapo siku zote eneo la Mlimani City, alafu unakuja kujumlisha na hawa wengine ambao wanakuja kwa ajili ya mkutano, na watu hawa wanakuja kwenye mchanganyiko, na hatuna hakika kama wote wanakuja kwa ajili ya mkutano tu, au pia inaweza kuwa ni fursa ya wahalifu nao kutumia mkutano huu kuja kufanya vitendo vya kihalifu katika eneo hili. Kwa hiyo kimsingi sisi lazima tuimarishe usalama eneo hili la Mlimani City, kwa sababu sasa kunakuwa na ongezeko kubwa la watu kulingana na hali hii ya mkutano ambao uko hapa. Watu wa kwanza ambao wapo kama kawaida, alafu muongeza na hawa wengine wa mkutano. Kwa hiyo kuwepo kwa usalama au kuongezeka kidogo kwa masuala ya kiusalama ni swala la kawaida, swala la kawaida la mikakati ya masuala ya kiusalama, na sisi hapa tunatekeleza majukumu yetu kama kawaida.